Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Alikiba kazua gumzo mitandaoni.
Sana.
Hapa Bongo kwetu bwana, mtu ukifanya kidogo tu narudi mjini bwana.
Da, yaani kusema kwamba Alikiba kapotea siku hizi yupo mtandaoni, kumbe ana target yake kwamba one day nitakuja nifanye tukio fulani. Hapo hapo nitarudi mjini utaniongelea. Kwa maana yake sasa hivi ni kuishi tu kwa target, kwamba nikifanya kitu fulani lazima kitaongelewa.
Tag.
Iwe isiwe, mimi nitakuwa ndo kichwa cha habari cha siku hiyo.
Kweli.
Alikiba of course Alikiba sana, kila mtu asiwe anamuongelea.
Asibi jamaa kateka bwana.
Alikiba kaamua kumchana live Diamond, Alikiba kafanya kile hiki, Alikiba kwa kila mtu anasema anamuongelea kwamba huenda beef limerudi tena, lakini yeye kamtaja tu Sadala.
Sasa tumetoka kukuletea ujumbe ambao Alikiba aliweza kuuandika kupitia akaunti yake ya Twitter, na sasa hivi ndo ujumbe ambao unasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambao kupitia huu ujumbe sasa watu wanasema kwamba Alikiba amemchana Diamond kuhusiana na issue yake ya kuwatusi Forbes, kutoa listi ya matajiri fake, ambapo yeye bwana alimweka nafasi ya 28, so akaonekana hajapenda.
Yep. Yeah. Sawa sawa.
Sasa Alikiba amekuja na kusema kwamba Sadala sikiliza, Sadala naomba nisikilize. Anasema kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja amewahi kutangaza ana hela akaandikwa Forbes.
Okay.
Kwamba hao wasanii wengine ambao Diamond anaona kama anawazidi riziki, au hao wasanii wengine ambao Diamond anaona bwana mimi huyu nalingana naye pesa.
Okay.
Basi anasema kwamba kati ya hao wote hakuna ambaye alishagawahi kujitangaza mimi nina hela alafu akaandikwa Forbes.
Kwenye Forbes, okay.
Forbes yenyewe inafanya utafiti alafu inakuja inaleta majibu yenyewe bila msanii kujitangaza na kuanza kuibishia.
Sawa sawa. Kwamba mimi na pesa. Okay.
Akaendelea kwa kusema kwamba haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha. Anasema kwamba ila wale wenye akili ndefu medioka. So anasema kwamba haina haja ya kulalamika sana na kuonekana umeonewa.
Okay.
So sisi wa Tanzania ukituambia tu kwamba wewe una hela tunaamini inatosha, haina haja, ila wale wenye akili ndefu medioka.
Yeah. Haina haja. Sawa.
Baada ya kuandika hivyo bwana, kwa kweli mjadala umekuwa ni mkubwa mitandaoni.
Sana.
Watu wengine wanauliza Sadala manake nini?
Okay.
Sadala manake nini?
Ni mtu gani?
Sadala ni kitu gani hicho?
Okay.
Sasa kwanza tukianza kwa upendeleo zaidi, ngoja nianze na wana Together hapa. Wamejaribu wao pia kutoa maana ya Sadala.
Okay.
Kwa sababu watu baada ya kusikia Sadala, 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 na sasa hivi Diamond anaitwa Sadala.
Yeah, sasa hivi jina jingine Diamond anamuita Sadala. Kwa maana yake Alikiba amempa jina.
Alikiba amempa jina.
Japokuwa yeye Alikiba anaweza kukwambia, anaweza kusema sikutaja mtu. Mimi sema Sadala.
Mimi sema Sadala.
Wapi? Na Alikiba ana majibu yake fulani hivi wapi?
Wapi?
Ni Twitter gani hiyo? Ni lini ilikuwa? Sikumbuki.
Ambapo nilimtaja Diamond.
Kuna kwamba ulisema Sadala si nini na ile siku kusema Forbes, nitaja Forbes mimi. Niandike FB, je kama ni Facebook.
So huyu hapa anaitwa Gaudensia, amekuja ni shabiki wa Mwana Together, amekuja na kusema kwamba Sadala ni mteremko mkali uliopo barabara ya Moshi tu Arusha.
Okay.
Huyu ni Mwana Together anasema kwamba Sadala ni mteremko mkali uliopo barabara ya Moshi na Arusha.
Okay.
Unatumika sana kuwasema wale watu ambao wanapenda vitu vya bure, yani wanabebwa bebwa, wanapenda vitonga, wanapenda vitu vya mtelemko.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Unajua mtu akisema mtelemko, manake ni kwamba unapenda vitu vyepesi vyepesi.
Vyepesi vyepesi.
So unatumika sana kwa wale kwamba unatumika sana kwa wanaosema wale watu ambao wanapenda vitu vya bure au vitu vya kubebwa bebwa. Anasema unapenda sana kwamba unapenda sana, unapenda kwa Sadala. Yani manake unapenda kwa kitonga.
Okay. Unapenda vitu vyepesi vyepesi.
Vyepesi vyepesi ndio unatumikaga hivyo msemo kwamba
Kwa Kitonga tena unahamia mlima mwingine huko. Unahamia milima mingine tena huko. Tucheze na Sadala.
Sadala kwamba unapenda vitu vyepesi vyepesi.
Vyepesi vyepesi. Vya mteremko teremko, eh?
Si ndio kitonga anasemaga unapenda vitu vya kitonga wewe jamaa, vitu vya mteleleko.
Okay. Vya mseleleko. Sawa sawa.
So anasema unapenda kwa Sadala, yani ndio msemo wangu unatumikaga hivyo kwamba msemo unatumika unapenda kwa Sadala, yani unapenda Vitu vya mtelemko.
Okay. Kwa maana Kwa Mondi Sadala nani AliKiba alichokaandika Sadala ni mtu fulani ambaye anapenda vitu virahisi rahisi, yani vile vyepesi vyepesi.
Anapenda vitu vya mtelemko. So akaendelea kwa kusema kwamba da ALIKIBA nimechoka sana kwa kweli, alafu akaweka emoji za kucheka, unaona.
Okay.
Lakini vile vile naona hapa huyu hapa anasema kwamba anaitwa Lela Rubea amekuja na kusema kwamba Kiba anatafuta kiki tu jamani, ili aweze kutoa albamu zao kwa sababu wameshasahaulika, hana lolote. Anasema Kings wamekwisha, wanataka kuongea watajwe na wenyewe.
Sawa sawa.
Unaona, huyu hapa mwingine akaja akasema anaitwa Wana Upendo TV amekuja kusema kwamba mbona Kiba si mtu wa taarabu jamani, imekuwaje tena hapa jamani?
Anakuja kutoa vichambo. Mara moja moja sio mbaya.
Kwamba mbona Kiba mara moja moja sio mbaya
Unajua bana sometime so unajua msemo wa watu kwamba wako kwenye maandalizi ya kutoa albamu.
kweli.
Unakumbuka kipindi kile sema kwamba wana albamu mbili na EP mbili na albamu mbili.
EP mbili na albamu mbili
Kwa maana yake sasa hizo haziwezi zikatoka siku hizi bila kuwa na kiki fulani hivi.
kweli.
Kwa lazima uandae watu.
Emmanuel Mwenya amekuja na kusema kwamba kapotezwa na Konde, anatafuta upepo kupitia mwamba. Hao wote ni wana together. Huyu hapa anaitwa Disa amekuja na kusema kwamba wivu unasumbua.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba anaitwa Emmanuel bado Mwenya amekuja na kusema kwamba mimi naona mashabiki wagombane, sio wasanii wenyewe. Huu ni utoto. Huyu hapa akaja akajiita Isaya amekuja kusema kwamba wacheni ukweli ujulikane. Watu wamechoka kudanganywa, mara ndege, mara Wasafi Tower, kumbe ni Palm Village. Watu wamechoka kudanganywa. Anaitwa Isaya Gangster.
Watu wa moto kwamba wamdanganya Wasafi Village, kumbe ilikuwa ni village ni Palm Village.
Huyu hapa Emmanuel Mwenya akaja akamjibu huyu Isaya Gangster kwa kumwambia kwamba hata asiwe na ndege, hata hiyo Wasafi Tower bado pesa nazo. Naambie ni msanii yupi kamzidi hapa Tanzania kwa pesa?
Kwa pesa. Haya bana, sisi hatutaki kujua nani. Ya tunachotaka tu amani iendelee kutawala kati yao.
Huyu hapa akaja akasema Sadala, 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 kwa sababu kwamba Sadala ni Simba midioka, kwa sababu kwamba Kiba koma kutumia majina ya watu kwenye ujinga wenu. Kwa sababu kwamba Kajala ni mtu ambaye kwamba Sadala ni mtu anayehara kwa kula maharage.
Sadala. Jamani.
Eti Sadala ni mtu ambaye anahara kwa kula maharage.
Kwa kikabila chenu au kwa maana hapo sijaelewa.
Huyu hapa anasema kwamba Sadala ni wapenda vya bure, mteremko kwa Sadala, kwamba mteremko wa Sadala Moshi tu Arusha huko. Kwa sababu kwamba kitu kimoja najiulizaga, Diamond mbona hawajibugu hawa manyumbu? Emmanuel hapa amecomment sana, anasema kwamba kitu kimoja mimi najiulizaga kwamba why Diamond hawajibu hawa watu.
Ana hawa watu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.